Yes, kama kawa kama kawis, hii hapa hivi ni Entertainment, mimi ni Brands TZA. Bana, nipo na story hapa ambayo inawahusu familia ya Bwana Platnumz bana pamoja na Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, imekuwa kwenye trending toka wiki iliyopita ambapo tuliona Bwana Platnumz bana pamoja na familia yake walikalishwa bana, nikimaanisha watoto wao waliwaweka kati na kuongelea bana kwamba ni nini ambacho kiliwasababisha hadi wao waka break up, yani wakakaa mbali, ambapo Zari anaishi na watoto wake hao wawili kule SA South Africa, lakini pia Bwana Platnumz anaishi Tanzania. Sababu ilikuwa ni nini? Ambapo tuliona kila mtu alizungumzia kwa upande wake bana na mambo yakaisha. Lakini achana na hiyo tu, kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari akiwa na kibenteni wake bana. Wabongo wamekuwa wakimuita hivyo kibenteni, lakini ni mchumba wa sasa wa Zari the Boss Lady, ambapo wengi walitegemea baada ya watoto wao kuwaweka kikao pale, labda mahusiano yao yangeanza kurudi bana kidogo kidogo na wakarudiana ili kuhakikisha wanailea familia yao vizuri, lakini imekuwa tofauti. Zari amekuwa akiendelea kujionyesha akiwa na kibenteni wake sehemu tofauti tofauti wakila bata, na jana bana ameweka posti ambayo ikimuonyesha akiwa amevalia chain fulani hivi ambayo ina jina la kibenteni wake huyo ambaye ni mpenzi wake wa sasa. Sasa leo bana Zari ameposti video fulani hivi kupitia kwenye Insta story pale ikimuonyesha mtoto wao wa kike, namzungumzia Tiffah, akisaini mkataba wa kuwa na boyfriend au mchumba hadi ifikapo mwaka 2045 ambapo Tiffah atakuwa na umri wa miaka 30. Sasa video hiyo bana imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamejiuliza walikuwa wanafanya kama fani, yani kama wanafurahisha tu au kuna userious. Na kama kuna userious kweli, itawezekana Tiffah afikishe miaka 30 ndo awe na mchumba, ataweza kweli kutokana na watoto wa siku hizi bana miaka 18 tu tayari wameshakuwa na wachumba na nini. Sasa yeye ataweza kutoboa miaka 30 hajapata mchumba kabisa, yani akiwa vile vile na usichana wake. Mimi sifahamu bana. Hebu dondosha hapo comment yako kuhusiana na story hii ambayo mimi nimekuletea hapa. Mimi ni Brands TZA. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment ambazo zina happen kwenye mitandao.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.